Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kotho Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo. Treni ya mizigo ya shirika la reli nchini TRC imeanza kuingia katika bandari ya Tanga kwa ajili ya kubeba mizigo. Hatua hii ni utekelezaji wa agizo maalum la makamu rais Dr. Philip Mpango la kutaka treni ya mizigo kuingia katika bandari ya Tanga kuchukua mizigo.
Baada ya lile tamko la makamu wa rais kuagiza mamlaka ya usimamizi wa bandari kupitia bandari ya Tanga kuhakikisha kwamba treni inaingia na kuchukua mzigo ndani ya bandari, agizo hilo tumelifanyia kazi, na wiki 2 au 3 zilizopita tulishuhudia wenyewe kichwa cha treni kikiingia bandari ya Tanga na kuweza kuonyesha kitakuwa na uwezo sasa wa kuvuta vitu behewa mpaka 3 kwa ajili ya kuchukua mzigo ndani ya bandari. Tunawaomba sasa wateja ambao wangependa kutumia treni, kuchukua mzigo kupitia treni, waje sasa, waje wachukue mzigo kwa kutumia treni za TRC ndani ya bandari.
Ibada maalum ya kuliombea taifa kukaribisha mwaka 2023 kufanyika mkoani Dodoma.
Kwanza kipekee tuna neema kubwa sisi wa Dodoma kwamba sasa mkesha huu utafanyika kitaifa hapa kila mwaka. Mwakani, miaka iliyopita ilikuwa inafanyika kule Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa ni mkoa, sisi hapa ndio mji mkuu. Kwa hiyo neema hii imetushukia hapa watu wa Dodoma kuanzia mwaka jana. Tulifanya mkesha wetu mwaka jana na huu ni mwaka ni wa pili kuanzia mwaka jana. Mgeni wetu rasmi kwenye mkesha huo atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia viongozi mbalimbali walioko Dodoma wanatarajiwa kuja kushiriki nasi kuliombea taifa letu. Mkesha huo umeandaliwa na makanisa mbalimbali kiratibiwa na Tanzania Fellowship of Churches ambayo inajumuisha sasa makanisa mbalimbali, vikundi mbalimbali, dini mbalimbali, itikadi mbalimbali, kwa sababu sasa haya sio maombi ya kikanisa, ni maombi ya kitaifa. Kwa hiyo watu wote wa Tanzania wamealikwa na wanaalikwa kuwepo katika mkesha huu.
Na huko nchini Sudan Kusini, serikali nchini humo imeamua kutuma wanajeshi wa kulinda amani nchini DRC Congo wasiopungua 700 ili kuhakikisha usalama wa nchi za kikanda unalindwa. Na katika habari za michezo na burudani, kiungo mpya wa Simba Saido Ntibazonkiza amesema timu yake inayo nafasi kubwa ya kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.